Na waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen alisherehekea sikukuu ya Krismasi na maafisa wa usalama waliopelekwa kuhudumu katika kambi ya Todo KDF, kaunti ndogo ya Kolowa, kaunti ya Baringo. Waziri Murkomen aliwapongeza maafisa hao na kuelezea kuridhika kwake na juhudi zao za kudumisha amani na utulivu katika eneo hilo.
Waziri wa usalama wa taifa Kipchumba Murkomen akiandamana na manaibu inspekta jenerali wa polisi wawili Eliud Langat na Gilbert Masengeli walizuru kambi ya Todo KDF katika kaunti ya Baringo ili kuthamini kazi inayofanywa na maafisa wa usalama katika kudumisha sheria na utulivu katika eneo la North Rift.
I am so confident that when history of this country is going to be written about the peace in Kerio Valley, your contribution will be noted. And this year, the work you did this year will go into books of history, annals of history, that once upon a time there was a team that maybe you may not even be mentioned by name. But when you speak to your children and your grandchildren, you'll be telling them, we were part of the team that contributed to resolving the insecurity problems in Kerio Valley here. So I want to say congratulations for a job well done. Jipigeni makofi.
Maafisa hao ni sehemu ya kundi la kudumisha usalama linalojumuisha mashirika mbalimbali la operesheni Maliza Uhalifu ambalo juhudi zake zimefanikiwa kudhibiti ujambazi na kurejesha utulivu na hali ya kawaida katika eneo la Kerio Valley.
We want to make sure that we mop up all the guns along this valley. I'm very happy that because of your good job, in less than 6 months, we have collected over 1,000 guns in a very small area. And that will progress. We want that to progress as we create buffer zone. We safeguard areas that have been secured like this one. Then we move further and get the guns and secure that area. We have a plan for it.
Waziri Murkomen aliyahimiza mashirika ya usalama katika eneo hilo kukabiliana pia na dawa za kulevya na pombe kama walivyokabiliana na ujambazi.
From the banditry issues that we have dealt with, there are many other things that we need to continue to focus on. We need to deal with drug abuse, drug and alcohol abuse, which is actually damaging the future, destroying the future of our young people.
Manaibu inspekta jenerali wawili wa polisi walifurahia juhudi za maafisa hao na mienendo wanayodhihirisha wanapotekeleza majukumu yao.
Hebu angalia jirani yako, mwambie congratulations. Mwambie Mungu anakupenda. Thank you, thank you so much. We don't take it for granted. It's by the grace of God that we are here today. And it's because of the teamwork that we've been able to reach where we are.
Let's partner together and we will see 2026 very peaceful. Let's make 2026 a better year than before, isn't it?
Gichuki Wachira, Darubini.